Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta amewashauri marais na viongozi wa mataifa yatakayoathirika na mabadiliko haya kukoma kunung'unika, anavyoarifu Leonard Wamalwa.
East Africa Region Global Health.
Akizungumza kwenye kongamano la afya la Afrika Mashariki jijini Mombasa, rais huyo mstaafu alisema Rais Trump ana uhuru wa kuleta mabadiliko ya aina yoyote kuhusu taifa lake na Wamarekani kwa jumla, ila hali hiyo haipaswi kuwaachia viongozi wa Afrika wakisononeka, bali uwe mwamko mpya kwao kutafuta mbinu mbadala za kufadhili miradi na mipango mbalimbali ya maendeleo katika mataifa yao.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. No. He has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. Eh? This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves.
Aidha, rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisikitika kwamba viongozi wengi barani Afrika hutumia pesa kwa njia zisizofaa kama vile kununua silaha kupigana wenyewe kwa wenyewe badala ya kufadhili ununuzi wa dawa na vifaa vya afya na sekta zingine zenye umuhimu kwa wananchi wa mataifa yao.
Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people, hapa hapa too. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother, over stupid things. We have actually lost more people to bullets fired by Africans on Africans than we actually lost to the coronavirus. And we have actually spent more buying those bullets to kill ourselves than we have actually spent on protecting our health and our societies.
Kuhusu kuchipuka kwa majanga ya afya, kiongozi huyo mstaafu aliwashauri viongozi na wadau mbalimbali wa sekta hiyo kuwa na taratibu mahususi za mawasiliano kuhusu janga lolote la afya, akisimulia alivyoshughulikia janga la COVID-19 mwaka 2020 hadi mwaka 2021.
So my friends, any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, bas mutapatiwa ile mabaki imebaki, mujisaidie ile kidogo kidogo tu, mtupiwe tu, mkule huko kando, eh? Hata mtapatiwa bure, kwa sababu sasa at that time hakuna shida, wamejitengeneza. Nyinyi sasa shauri yenu.
Leonard Wamalwa, West TV, kaunti ya jiji kuu la Nairobi.